Ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Yeye Bwana aliye nguvu zangu nampenda sana. Yeye jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, Baba wangu ninayemkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Welcome to the morning catechesis brought to you on 107.3 FM, Radio Maria Kenya, Nairobi, by the priest director, Reverend Father Peter Ken Njonge. Nitaitika ukiniita mwalimu.
Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Bila shaka basi nawakaribisheni kwa heshima na taadhima kuu kwa kipindi hiki chetu, kipindi cha katekesisi yetu. Ikiwa hii ni idhaa ya Mama Radio Maria Kenya, Nairobi, masafa ya 107.3 FM. Karibuni sana katika kipindi hiki na tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku mpya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii mpya. Asante kwa kipaji cha Radio Maria, asante kwa kipaji cha wasikilizaji wetu pahali popote wapo na wafadhili wetu. Tunakuuliza utuongoze na Roho wako Mtakatifu ili tusome mengi kuhusu imani yetu, tuelewe zaidi kukuhusu, na ili katika ungamo la imani yetu tuweze kujogea wenye moyo safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi ndugu wapenzi wasikilizaji wetu, tutaendelea kusoma zaidi kuhusu paragraph 2. Kumbuka vile tumekumbushwa kuhusu our big question, kwa sababu sasa tunaongea conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. Conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. Huyu ni Yesu Kristu. Na sasa ndio sasa tunauliza ni nani wazazi wa mama yetu Maria? Wazazi wa mama yetu Maria ni akina nani? Kama yeye ndiye aliyemzaa Kristo, basi wazazi wake ni akina nani? Hata ikiwezekana, you can still even tell us the day we celebrate them.
Naam.
Kama wewe ni mfuasi zaidi. Na kwa hivyo, na tukiendelea basi kusoma, tunasikia conceived by the power of the Holy Spirit. Kumbuka tunaendelea kuchambua vilivyo Ungamo la imani na sadiki. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, kwa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Onekana.
Sasa tuko kipengee cha conceived by the power of the Holy Spirit.
Power of the Holy Spirit.
So Catechism ya 484 inatuambia the Annunciation to Mary inaugurates the fullness of time. The time of the fulfillment of God's promises and preparations. So Mary was invited to conceive him in whom the whole fullness deity would dwell bodily. So the divine response to her question, how can this be, since no I know not a man, was given by the power of the Holy Spirit. Na kwa hivyo the Holy Spirit will come upon you. And mipango ya Mungu, ahadi za Mungu zinatimia kupitia kwa Mungu mwenyewe akitumia huyu ambaye ni malaika mkuu Gabrieli. Malaika mkuu Gabrieli anatumwa na anakuja na anamsalimu salamu. Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Amebariki.
Kwa hivyo akamwambia jambo hili litafanyika aje na mie sijui mwanaume yoyote? Na akamwambia hii itafanyika kupitia kwa Roho Mtakatifu. So it was through the Holy Spirit, and that's why later Nani was warned, Joseph was warned not to leave the Blessed Virgin Mary, because mimba ile haikuwa mimba ya mtu, ilikuwa mimba ya Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa bado ni kitakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Yeah.
No.
So of course hivyo ndivyo tunaambiwa na tunafundishwa katika kanisa letu.
No.
Na of course nimesema aliyetungwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Roho
Kwa Kiswahili kupashwa habari Maria kuna maanisha utimilifu wa wakati, yani utimilifu wa ahadi na matayarisho. Ahadi za Bwana zimetimia kupitia kwa huyu ambaye ni malaika mkuu Gabrieli, na anasema Maria ameitwa kumchukua mimba yule ambaye ndani yake utimilifu wote wa kimungu utakaa kwa jinsi ya kimwili. So jibu la Mungu kwa swali lake, litakuwaje neno hili, maana simjui mme, limetolewa kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. The Holy Spirit will come and of course fulfill the mission of God. Na kwa hivyo tunafundishwa na tunaambiwa hivyo ili tuweze kushika ya kuwa mimba hii haikuwa ya Yosefu, mimba hii haikuwa ya mtu mwingine, ilikuwa ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na tukiendelea katika kipengee cha 485 tunasikia the mission of the Holy Spirit is always conjoined and ordered to that of the Son. That of the Son, the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, is sent to sanctify the womb of the Virgin Mary and divinely fecundate it, causing her to conceive the eternal Son of the Father in a humanity drawn from her own. Na kwa hivyo mambo haya ni mambo ya maana sana. Na kwa hivyo mambo haya ni yalifanyika kwa mipango ya Mungu na si mipango ya mtu.
Mtu.
That is what we are supposed to know. So mipango yote ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo haikutoka kwa mtu. Ni vile tu Mungu alitumia Archangel Gabriel kufikisha ujumbe, lakini mambo yote ilitoka kwa nani?
Naam. Mungu.
Ilitoka of course kwa Mungu. So kipengee cha 485 kinatuambia utume wa Roho Mtakatifu daima umeungana na kwenda pamoja na ule wa Mwana. Roho Mtakatifu ambaye ni Bwana na mleta uzima amepelekwa kutakatifuza tumbo la uzazi la Bikira Maria na kulirutubisha kimungu, na hivi kumfanya achukue mimba ya mwana wa milele wa Baba katika ubinadamu uliochukuliwa kutoka kwake. Na kwa hivyo yote ambayo yalifanyika yalifanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbukeni tuko live Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile namba yetu ya rafa ni 23405. Tuandikieni, na tunaongea kuhusu aliyetungwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Of course hiki ni kipengee katika ungamo la imani yetu, na vile vile tunazidi kuona vile mpango wa Mungu ulikamilishwa na Mungu mwenyewe na si mtu. Na kwa hivyo hata wewe still I can encourage you, mipango yote, haijalishi kama unaomboleza ama una shida ama una changamoto, mipango yote inatimia kupitia kwa Mungu wetu aliyekuumba. So don't give up. Some of you, you say that you are giving up. No giving up, because of course winners never quit and quitters never win. Katika kipengee cha 486 tunaambiwa mwana wa pekee wa Baba akiwa amechukuliwa mimba kama mtu katika tumbo la Bikira Maria ndiye Kristo, yani aliyepakwa na Roho Mtakatifu tangu mwanzo na uwapo wake wa kibinadamu, hata kama kuonyeshwa kwake kumetokea hatua kwa hatua kwa wachungaji, kwa mamajuzi, kwa Yohane Mbatizaji, kwa wafuasi. Maisha yote ya Yesu Kristo yatamuonyesha jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. So you can see hata wakati mamajuzi Yohane Mbatizaji alisema huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu. Hata wakati mwana kondoo uondoae dhambi za ulimwengu, kwa sababu ni Yohane Mbatizaji alipoona Yesu akija pale mtoni Yordani akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni yule anayeondoa dhambi za ulimwengu.
Naam. Dhambi za ulimwengu.
Behold the Lamb of God. Oh, Lamb of God, he who takes away the sins of the world.
The sins of the world.
Unaona? Na kwa hivyo ni yeye alidi, lakini hata kama hawa binadamu walionyesha na wakasema kuhusu Yesu, mipango yote ilifanyika kupitia kwa Mungu mwenyewe, kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Naam. Mtakatifu.
That is exactly what we mean here, that the Father's only Son conceived as man in the womb of the Virgin Mary is Christ. Na ukumbuke tumesema awali tuliona who is Christ, eh?
Naam.
That is to say, anointed by the Holy Spirit from the beginning of his human existence through the manifestation of this fact takes place only progressively to the shepherds, to the Magi, to John the Baptist, to the disciples. Thus, the whole life of Jesus Christ will make manifest how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. And why do we call him Jesus of Nazareth? It was because God wanted to show humility. Remember, Jesus was not born in Nazareth.
Naam.
He was born in Bethlehem, but was raised in Nazareth.
Bethlehem. Nazareth.
Na ndio unasikia Yesu Mnazareti tuhurumie, Yesu mwenye huruma akawaponya. Yesu Mnazareti.
Mnazareti.
But it was where he was raised. And that's why later you'll see Nathaniel or Bartholomew saying, what good is there anything good that comes from Nazareth? Because ni kitongoji ambacho hakikuwa kinajulikana.
Naam. Naam.
Yes, mtu kama mimi nilisomea shule ilikuwa inaitwa Nyamwero.
Naam.
And I remember one day I had gone to a national contest of mathematics in Kijabe, Kijabe Girls. Na tulikuwa wengi sana. So tukiingia kwa room, unasikia Starehe Boys, unasikia sijui whatever, unasikia sijui what. Kumbe sasa waliposikia Nyamwero wanaulizana hiyo ni shule ipi?
Naam.
What good can come from there? But I emerged the winner.
Naam.
Yes.
Wow.
Nikashinda hao wengine wote. So it even doesn't matter where you come from.
Wow.
Just like our sister Lupita Nyong'o said, your dreams are still valid.
Valid.
And the dreams of Jesus saving the world came through the power of the Holy Spirit. Basi tuweze kupata pumziko kidogo, na tukirudi tuweze kurudi na tusome mengi na zaidi. Kumbukeni Swala kuu nitakumbushwa na mwenzangu.
Na bila shaka siku ya leo tunakuuliza, je, unawafahamu wazazi wa mama yetu Bikira Maria walikuwa ni akina nani? Na vizuri wewe kama mwanafunzi uweze kupiga hatua ama kufanya kazi ya ziada. Ikiwa unajua siku ambayo vile vile tunawasherekea, ni vizuri uambatanishe na jibu lako kupitia nambari ya arafa 23405 ama mtandao wa WhatsApp 0740566552. Asanteni wale ambao wanatufuatilia Facebook page live, unaweza acha ujumbe kwenye comment section. Ave Maria, power to you.
Akaingia nyumbani mwake akasema, Salamu Maria, Tazama, utachukua mimba, utazaa mwana, utamwita jina Yesu. Akaingia nyumbani mwake akasema, Salamu Maria,
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salam Maria, Ave Maria, gratia plena. Na hiyo ama hayo ni maneno ya the Archangel Gabriel ambaye alikuwa ametumwa naye Mungu, si mtu. Na kwa hivyo ahadi za Mungu zinatimia. Na kwa hivyo ndio maana tunasisitiza na kusema aliyetungwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu akazaliwa na nani?
Mtakatifu
Na Bikira Maria.
Bikira Maria.
So sasa tuko katika saa kipengee hicho cha pili, akazaliwa na Bikira Maria.
Maria.
Tulikuwa tunaongelelea kuhusu aliyetungwa, conceived by the power of the Holy Spirit. Now we are in the second part of it, born of the Virgin Mary. And that's why tumeuliza, yes, Jesus was born by the Blessed Virgin Mary. Who are the parents of the Blessed Virgin Mary? And if you can, of course, ninaona Jeremy wa Dora amekosea kidogo. Rekebisha hapo my brother. Hujakosea nini, lakini labda ukiandika umeandika haraka. Uangalie hapo, lakini he is my good brother, ni lazima ili asi.
Kidole kimeteleza.
You see? So akazaliwa na Bikira Maria.
Maria.
So kile ambacho imani Katoliki ya sadiki juu ya Maria kina msingi juu ya kile inachosadiki juu ya Yesu. Na kile ambacho inafundisha juu ya Maria kwa upande wake kinaangaza imani yake katika Kristo. Very important. This is Catechesis number 487. 487. Kwa kimombo inatuambia vipi? What the Catholic faith believes about Mary is based on what it believes about Jesus. And what it teaches about Mary illumines in turn its faith in Christ. Kwa hivyo, it is through Christ that we glorify the Blessed Virgin Mary.
Naam. Mary.
Unaona?
Naam.
Yeah. Tunampa heshima mama ya rais kwa sababu ya nani?
Rais.
Ya rais.
Naam.
Unaona?
Naam.
Otherwise, yani that's why the church venerates and also gives respect to the Blessed Virgin Mary, because she participated in that salvation history.
Naam.
Yeah, she was there. She participated. She even was told and given a message when she was not even knowing anything. Unaona?
Naam.
Na kwa hivyo sasa tutasoma kitu kingine kuhusu Mary's predestination. Kwa Kiswahili, kuchaguliwa kwa Maria tangu milele.
Milele.
Alikuwa amechaguliwa tangu milele.
Naam.
Na ndivyo unasema baraka za mtu huwezi mnyang'anya.
Naam. Kwa hakika.
Yes, alikuwa amechaguliwa kutoka kitambo.
Naam.
Na kwa hivyo hata wengine wangekuja, tukiwa seminari tulikuwa tunaimba wimbo mwingine, hakuna mwanamke duniani, hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama ulivyo. Unaona? Hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama Mama Maria, because her predestination was there. Yani Mungu alikuwa amemchagua zamani. And that's why we sing Bikira Maria uliye kingi wa dhambi ya asili, e mama utuombee sisi kwa mwana mpenzi Yesu Kristu aliye mbinguni. Bikira Maria uliye kingiwa dhambi, unaona? Aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa hivyo she was prepared kutoka kitambo ya kuwa hatazaliwa na dhambi ya asili.
Asili.
Because all these things were done before. So Mungu alimtuma mwanaye, lakini kwa ajili ya kumtayarishia mwili alitaka ushirikiano huru wa kiumbe. Kwa ajili hiyo Mungu wa milele yote alimchagua awe mama wa mwanawe, binti wa Israeli, msichana wa Kiyahudi wa Nazareti katika Galilaya. So bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu, awe mama wa mwanawe.
Naam.
Unaona, msichana wa Nazareti katika Galilaya.
Naam.
Ni nini kizuri hicho kinaweza toka kwenu, kwetu, Nazareti?
Naam. Naam.
But kumbe Mungu alikuwa anajua even if hiki ni kitongoji duni, kuna mtu atatoka hapo.
Naam.
Na kwa hivyo I also encourage you today, don't give up na usijali, because God has a purpose for you. Kuna kitu amekuwekea. So ukianza ku give up and maybe this is the only time Mungu amekupa hiyo nafasi. So Baba wa huruma ametaka kibali cha yule aliyekuwa ameteuliwa tangu milele awe mama mteuliwa wa umwilisho, ili kama vile mwanamke alivyoshiriki kuleta mauti, kadhalika mwanawe mwanamke ashiriki kuleta uzima.
Uzima.
That is what we hear. So let us see Mary's predestination. God sent forth his son, but to prepare a body for him, he wanted to free cooperation of a creature. Na ndivyo sasa hapa huwa tunasema the Blessed Virgin Mary is a creature, not a creator.
Naam. Naam.
Yes. Na lazima, yeah.
Free cooperation, willingness.
Yes. Exactly.
Okay.
Because sasa watu wengine wanadhania that that's why wanasema nyinyi mnaombaga Maria. No. It's just but the way kama saa hii watoto wengi sana wanarudi shule. Leo nimebariki wengi sana this morning.
Naam.
Yes, wengi sana. Na nikiwabariki mtoto anakuambia niombee nipite mtihani.
Mtihani.
Mimi ni Mungu, si Mungu.
Naam.
Hata kama ni father.
Naam.
Just the way tunaambianga niombee mimi ni mgonjwa, niombee nataka kuoa. Hata kama hiyo mambo ya kuoa huwa anasema si mambo ya kushinda kusema eti unataka kuoa, nenda utafute.
Naam.
Eti nataka kuoa, nataka kuoa mwaka 2, 3, 4, 5. Hapana. You see, for this from all eternity God chose for the mother of his son a daughter of Israel, a young Jewish woman of Nazareth in Galilee, a virgin betrothed to a man whose name was Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary.
Mary.
Naona?
Naam.
Yes. So the Father of mercies willed that the incarnation should be preceded by assent on the part of the predestined mother, so that just as a woman had a share in the coming of death, he also should a woman contribute to the coming of life. Na hapa ndipo huwa tunasema sasa, that's why Jesus became a true God and true man, kwa sababu he alichukua inaitwa nini?
Man.
Alichukua mwili kutoka kwa mama.
Naam. Man.
And that's why I repeat and I say the Blessed Virgin Mary is a creature, not a creator.
Creator.
Yeah, she just cooperated. Fiat. That's why anasema, watu tunasema hata katika Angelus, and the word was made flesh and dwelt behold, I'm the handmaid of the Lord.
Among us.
Be done to me according to your will.
One.
Ni alisema, na ifanyike kwangu kama ulivyo amrisha. Yes, behold the handmaid of the Lord, be it done to me. Fiat. Unaona, akaitikia free of charge and she cooperated. Okay. Later, Joseph was involved as a foster father of Jesus and nothing else. Kwa hivyo ndugu zanguni, we have to get this very well. Wacheni tupumzike kidogo sasa, tukirudi of course tunaweza sasa malizia hicho kipengee ili tuanze kusoma arafa na tujibu na tupigiwe simu tuulize maswali ili tuone kukingiwa dhambi ya asili.
Asili.
Kukingiwa dhambi ya asili.
Yes.
Kumbuka namba yetu ya arafa ni 23405 na tuko live Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi.
Well, our big question for today is that Jesus was born of the Blessed Virgin Mary. Who were the parents of the Blessed Virgin Mary? And it's good if you can go a milestone by letting us know the feast day of the parents of the Blessed Virgin Mary. You mentioned their names and also the feast day. Radio Maria Kenya, Nairobi, a Christian voice in your home.
Utuo sisi kwa mwa Yesu Kristo ali mbingu. Bikira Maria aliyezaliwa bila dhambi ya asili.
Asili.
Wewe wasifiwa ulimwenguni kwa sababu she was a blessed woman. Even for you, the blessings that you have, Mungu amekuwekea zitafika. Don't give up.
Amen.
Please don't give up.
Amen.
And remember, all what God has planned for you, irregardless of your enemies, God will give you in Jesus' name.
Amen.
Na tukimalizia basi, tutakuja kuona sasa kipengee cha 489 ambacho kinasema muda wote wa Agano la Kale utume wa Maria umetayarishwa na ule wa wanawake watakatifu. Mwanzoni kabisa yuko Eva. Licha ya kutotii kwake, alipokea ahadi ya mzao utakaomshinda mwovu na ile ya kuwa mama wa wote wenye uhai. Kwa nguvu ya ahadi hii, licha ya uzee wake, Sara anachukua mimba ya mtoto mwanaume. Kinyume cha matarajio yote ya kibinadamu, Mungu anachagua kile ambacho kiliangaliwa tasa na kidhaifu. Look at it. Eh? And that's why if you read some history of some people, huwezi anza kusema eti venye watu wa siku hizi wanasema mi nataka kujinyonga. Unajinyonga wapi? Kuna watu ambao walipitia mashida mingi sana, kuitwa tasa, Like I was saying, unaambiwa ati kwenu sijui hakuna kitu kizuri kinaweza tokelezea pale, kudhulumiwa, kutusiwa, and they never give up. Eh? So ili kuonyesha uaminifu wake wa ahadi, Hana mama wa Samueli, Debora, Ruth, Judith na Esther na wanawake wengi wengine wengi. So Maria anashika nafasi ya kwanza miongoni mwa wanyenyekevu na maskini wa Bwana ambao kwa matumaini ya imani wanangojea na wanapata wokovu kwake, pamoja naye binti Sayuni aliye bora sana baada ya kungoja ahadi kwa muda mrefu. Nyakati zinatimia na mpango mpya wa wokovu unaanza. So kulikuwa na wanawake wengi, ndio tumesikia. You see? But God chose Blessed Virgin Mary for a purpose.
Mary.
Hata wewe Mungu ataruka wengi sana akuchague wewe na akuinue wewe mbele ya macho hayo. So don't worry about those dream killers. Wenye wanakwambia sijui uendi mbali, hapa ni wapi kwenye tuko? Eh? Ndio eti kuna mwalimu wa hesabu aliambia watu hamwendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni mbali. Yes. And so we have to know that. Tunaenda mbali.
Mbali.
So kwa kizungu tunaambiwa throughout the Old Covenant, the mission of many holy women prepared for that of Mary. At the very beginning, there was Eve. And you know what happened to Eve. You know, she was the first woman kabisa. But we say the Blessed Virgin Mary is the new Eve.
Eve.
Jesus is the new Adam.
Adam.
So despite her disobedience, she received the promise of posterity that will be victorious over the evil one, as well as the promise that she will be the mother of all the living. By virtue of this promise, Sarah conceives a son in spite of her old age. You see? Kwa hivyo hata kama itagharimu eti uwe mzee wa miaka ngapi, Kama Mungu amesema utaendesha gari ukiwa na mzee, utaendesha tu.
Naam.
Mungu akisema utapanda ndege na uende mbali, yes, you will.
Naam.
Because si mtu, ni Mungu.
Ni Mungu.
It is God, not any human being. So it's not by the power of anybody. So by virtue of this promise, we have seen Sarah conceives a son in her old age. Against all human expectation, God chooses those who are considered powerless and weak to show forth his faithfulness to his promises. So Hannah, the mother of Samuel, you see, na ukumbuke venye Hannah alisema, mimi nataka mtoto, na si mtoto tu, mtoto kijana.
Kijana.
Yes. So sometimes even when we are telling God, be specific, be specific, be specific, be particular.
Specific.
I want this. Mi nataka Probox ya green.
Naam.
Kwa sababu utapewa ya blue ukasirike. Unaona? So Deborah, Ruth, Judith, Esther, and many other women. So Mary starts out among the poor and humble of the Lord, who confidently hope for and receive salvation from him. After a long period of waiting, the times are fulfilled in her, the exalted daughter of Zion, and the new plan of salvation, of course, is established. Kwa hivyo, kesho tutasoma kuhusu the Immaculate Conception.
Concept.
The Immaculate Conception. The Immaculate Conception. Yani, kwa Kiswahili kukingiwa dhambi ya asili. Na kwa hivyo swali la kesho, when do we celebrate the Immaculate Conception? When? Which day and which month? Na mkiona ikiwa rahisi nitaongezea ingine ili tuone. So kwanza kabisa tunawashukuru sana kwa sababu tumesoma soma leo mambo mengi sana, na naona hapa katika arafa zetu karibu Father PK, jana siku kusikia but leo na kufuatilia hadi mwisho. Ni Jeremy Wadadora, asante sana my brother. Good morning Subanese, ni Francisca following. Asante, hata mimi niko hapa tu. Ann and Joachim, Lilian from St. Mary kwa Jenga, makofi sana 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 sana. So salimia Father PK, asante sana. Ave Maria, wazazi wa Mama Maria ni Anna na Joachim, ni Angela Titus wa Kivaa Parish Masinga, asante. Amase tuned in from Ngong Road, Racecourse, wazazi ni Anna and Joachim. Asante sana. Morning Subanese and Father PK, Paul Wekesa from Mungetho Juja, parents of Mother Mary are Ann and Joachim, asante sana. This is Mary from Mwihoko, wazazi wa Maria walikuwa Joachim and Ann, asante sana. The parents of the Blessed Virgin Mary were Saint Anne and Joachim, of course, asante sana. The parents of the Blessed Virgin Mary were Joachim and Anne. Huyu ni Stephen Omondi, tuned in from Ngong. Tunapenda sana wakati tunasoma arafa zako na tunasema wewe ni nani na unasikiliza kutoka wapi.
Wapi?
Na kwa hivyo ni vizuri sana kufanya hivyo. Kumbuka namba ya arafa ni 234 234 05 234 05. Tumsifu Yesu Kristu. Katekista mkuu na Marian Subanese na akilisha kama kawaida. Jibu ni Mtakatifu Anna and Joachim. Jane Stella Sele, asante.
Sele. St. Peter Claver.
Yes, asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Hello Radio Maria Nairobi. Na nilisema ni Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, a Christian voice in your home.
Nairobi.
Ni Paul Emundu kutoka Kotur Amukra East, Teso South. Sai niko Nairobi huku Ngong, Mathare, Kajiado County Government, Umoja Social Hall. Mimi nashukuru niko mzima sana. Mimi jimbo la Ngong, misa ya tatu, naomba kwaya ya St. Joseph Bakita, Youth Choir Wednesday. Salimia Father Peter Ken, ni mimi naongea na wewe sasa, na asante sana kwa mafunzo yako. God bless you. Niko nafuata polepole hapa kazini hapa Gatina Primary School. Airtel, the smartphone network, welcome to yeah, asante sana my brother.
Paul.
Of course tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na asante sana all the from Teso na Ngong, asante sana Ann and Eliakim.
Nam.
Sasa hapo ndipo nilikuwa naambia rafiki yangu Jeremy Wadadora, si Eliakim, ni Ann and Joachim.
Joa.
Tunawasherekea 26th not 28.
8
Ameandika 28 hapa July. Ni Jeremy Wadadora. Lakini ni 26.
6th.
Tumpigie makofi sana sana sana. He is the only one who has tried to the feast day.
The feast day.
So Emma Mvoye tuned in from Athi River. Asante sana wazazi wa Bikira Maria ni Joachim and Ann. Asante sana. Repeat the question in English. Hey, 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 hey. Christ was born by the Blessed Virgin Mary. Who are the parents of the Blessed Virgin Mary? That is the question. So I'm Mary Mwangi from Kasarani. Wazazi wa Mary, wa Mama Mary walikuwa Anne and Joachim. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristu. Wazazi wa Maria ni Joachim na Anna. Ni Susan wa K Road.
Herod.
Asante sana, wewe ni mfuasi wetu kila wakati and tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Hello Radio Maria, ni Sala kutoka Muthiga. Wazazi wa Maria walikuwa Anne and Joachim. Sasa hakuna mtu ataaguka. Sifa kwa Mungu. Parents ni St. Anne and Joachim Feast sijui Waithiradongo ni 26th of July every year.
July.
So ni Edwin kutoka Huruma na kupata vyema Father PK. Asante sana Edwin, Mungu akubariki mpaka shetani apige duru. Tumsifu Yesu Kristo. Mafunzo mema, sifa na utukufu kwake Mungu. Ni Stephen Mutuko from Dandora. Asante sana sana sana. Sijui kama rafa ya WhatsApp kuna watu wameandika.
Namwona Faith Kalenga anasema Mtakatifu Anna na Joachim. Asante sana. Ave Maria Power, the parents of the Blessed Virgin Mary were Anna and Joachim. Have a blessed day. Nick Maingi tuned in from Kiambu.
Kiambu.
All right. The parents of the Blessed Virgin Mary were Joachim and Anne. Stephen Omondi tuned in from Ngong. Asante sana Steve.
Asante sana.
Aha. Good morning, Ave Maria Power. Subanis na katekista mkuu Father PK.
Yeah.
Wazazi wa Bikira Maria walikuwa ni Anna na Joachim, na sherehe yao sherekea Julai tarehe 26.
Asante sana
Ni Anastasia Ndinda kutoka Petro Mwamba Thika, St.
kabisa. Petro Mwamba, Peter the Rock, yeah.
Peter the Rock. Naam, tumsifu Yesu Kristo. Father PK and our brother, I'm Josephine Hatunyi from Consolata Shrine.
Yeah.
Jibu ni wazazi wa Mama Mariani Anna na Joachim. Feast day yao ni 26th July.
Asante sana.
Naona hapo upande wa WhatsApp wamejaribu hiyo swali la feast day pia.
Yes, pia poa sana.
Okay. Good morning, Marian Lois from Saboti, the parents of the Blessed Virgin Mary, Joachim and Anna. Have a lovely day.
Yes.
Nawapenda sana nyie, haunijenga kiimani sana sana sana.
Asante.
We celebrate their feast day on July 26th. They are both saints.
Asante. Yes.
Asante sana Lois akiwa Saboti.
Yesu hageachilia guka na shosho yake.
Naam.
So they were also to join him in heaven.
Right.
Yes.
Good morning, Jerry from Limuru. The parents of the Blessed Virgin Mary were St. Anna and Joachim. We celebrate them on 26th July.
Asante.
Aha, asante sana. Huyu ni nani hapa? Ave Maria Power. Good morning, Subanese and PK, Father PK. I thank God for the gift of life and new day. Naomba kibao Mama Maria dereva wetu ongoza, kitanibariki sana ninaposafiri. Wazazi wa Mama Maria walikuwa Mtakatifu Yohane na Yohakim. Asante sana Fabiola wa Athi River. Naam, tumsifu Yesu Kristo. Padre PK na Subanis.
Yeah.
Jibu ni Anna na Joachim, 26th July.
Asante sana.
Margaret from St. Monica Kitengela.
Kite.
Kite. Aha, labda niangalia upande wa Facebook page.
Yeah.
Aha, Montana Julius Wanganga. Tumsifu Yesu Kristo, Padre.
Montana vipi? Niko poa sana.
Magister Mwalimu Liasa.
Yes.
Gatundu Kisini ama Kusini, tuko pamoja sana.
Asante sana, twashukuru.
Aha. Wamugi Triza Wanik, present and following already. Good morning Mwalimu from Sirima Parish and Nyeri.
Ah, asante. Nashukuru.
All right, asante sana Selina Halushera, karibu sana Teresia Nganga. Good morning Marians and Katekista wetu.
Yes.
Father PK, wazazi wa Mama Maria ni Saint Joachim and Anne, feast day 26th July.
Asante.
Namwona Sister Beatrice amesema nikusalimie sana sana.
Ah, nimesalimika sana sister.
Naam.
And tuko pamoja sana.
Naam. Robert Onyancha, maeneo ni St Francis of Assisi, Limuru Parish. Wazazi wake Maria walikuwa Joachim na Anna.
Asante sana.
Natumai kwamba ni vizuri tukiongeza hilo jina la watakatifu ama naam, Saints.
Yes, saint.
Okay, Wanjiru wa Doro, asante sana, karibu sana. Aha, okay. Huyu nani anatambua neiba wake? Thank you so much. God bless you. Na vile vile Jen Stella Sele, tayari tushasoma ujumbe wako. Aha, St.
Yes.
Anna and Joachim, huyo ni Mash Roho Safi.
Asante sana.
Aha. Naona kuna nani hapa? Patrick Murira, Joachim and Ann, thank you so much.
Asante. Lakini vizuri kusema Saint Joachim And Anne.
Saint. And Anne.
Yeah.
Good morning, Father PK and Marian. I'm following the good teachings from Mombasa Road.
Yeah.
Huyo ni Kandi Kandi.
Yes, asante sana. Na ukirudi Ruiru usalimiane.
Pauline. All right. Pauline Joki, good morning, Father PK. Tuned in from Ngara. Parents were Saint Anne and Joachim.
Asante sana, hata huyo ni wa St. Peter Claver's.
All right.
Asante sana.
All the way. Also, Jen Stella Sele, thank you so much.
Yeah.
Paul Otieno, her parents were Saint Anne and Joachim. Asante sana. Salome Nganga, thank you so much, Saint Anne and Joachim.
Asante.
Na vile vile, Graciela Maina, well tuned. Karibu sana. Moses Baraza, praise Jesus, Father. I'm Moses from Shaurimoyo.
Yes. Yeah.
Thanks for your informative teachings and separating truth from lies.
Asante sana, asante sana.
There is this misconception that Mary was just an envelope. Kindly help us understand it.
Hey.
Nam.
She was just butter.
An envelope. Nam.
Hiyo sijawahi sikia lakini.
I think wale ambao wanasema ni kama alitumika like an envelope, kama barua.
Oh, barua. We have said very well she cooperated.
Nam.
Now we have said very well that even in the history of the church, you know, the salvation history, that's why she was involved through the Holy Spirit.
Nam. Nam.
Of course, all these plans were done by who?
Spirit by God.
By God himself.
Nam.
Yes.
All right.
Yeah.
All right.
Hi, Father PK and Godwin ni Waweru wa Thigio, Limuru tuned. I'm enjoying the program. Barikiwa sana. Asante sana. Hello, Pabazuka Jerida Adai.
Karibu sana.
Ni Paul Emundu toka Kotur. Asante sana na tunakushukuru sana.
Nam.
Anne and Joachim, parents of BVM. Sasa hapa ndio tulikuwa tunasema, oh, people should say St. Anne and Joachim, parents of the Blessed Virgin Mary, 26th July feast day.
Joachim. Nam. Nam.
Asante sana. Huyu ni Martha Washuri from Githurai.
All right.
Asante sana. Na wase tumetoka Githurai. Good teachings, Father PK and Spanish. Have a blessed day. Emily Kwaboka kutoka Kitengela, St. Bakita. Napenda Radio Maria Kenya sana.
Nam.
Asante sana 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 sana.
All right.
Hata sisi tunakupenda sana. Zidi kutegea idhaa hii ya mama na utabarikiwa kila wakati.
Well, thank you for that teaching. Salimia Father PK, mwambie akuje Matia Mulumba, tunamhitaji sana.
Nitakuja.
Monica Achola.
Asante Achola. Good morning Radio Maria Betty. Parents Joachim and Ann, Githirioni Parish, tuko well tuned. Huko ni nyumbani, wapigie makofi sana washajua.
Nam.
Asante sana. Bernard Wanyonyi wa Mayaja. Ibuke jibu la kusema jibu la wapi? Oh, salamu.
Nam. Okay.
Father PK and jibo la Bugoma, we are mourning Father Mhongo. Yeah, of course, we pray for his repose. Na burial ni Friday kule Kibabii. May he rest in eternal peace, kwa sababu he is a good man na amefanya kazi ya Mungu.
Nam.
Of course, venye nimesema ni eti wakati wako ukifika umefika, na Mungu ndiye anafanya mapenzi yake.
Amen. Nam. Nam.
Kwa hivyo poleni sana jibo la Bungoma na Father Mhongo alale salama katika ufalme wa mbinguni.
Amina. Na Ave Maria Pangwa, St. Joachim and Anne. Ni Janet from St. Jude Doni, salimia Padre sana.
Nimesalimika sana.
Nam.
Hawayuni. Her parents were St. Anne and Joachim. I'm Esther. Asante sana.
Nam.
Tunapenda sana ukisema Esther, lakini vile vile unaongeza unasikiliza kutoka wapi.
Wapi?
Arafi ni mingi sana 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 sana.
Nam. Nam.
Katika upande mwingine naona watu wengi sana katika Proud to be Catholic, Catechism of the Catholic Church, Subukia Shrine, unaona so many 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 groups here, lakini of course we appreciate you.
Nam.
Hata ukisikia zingine hatuwezi soma, just know that ni kwa sababu ya muda na vile vile mko wengi sana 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 sana.
Nam. Ya muda.
Even the viewership today again was nice.
Nam.
Asante sana, tunashukuru. We don't take it for granted, dear listeners, wherever you are, and of course we thank you for your time and of course kutegea idhaa hii ya mama yetu. Sijui kama una arafa zingine hapo.
Kuna rafa ambao umeingia hapa. Morning Subanis, upande wa SMS.
Okay.
Okay. Anaitwa nani huyu? Julius from Kamba. Sijui kama umeupata.
Good morning, Godwin and Peter Ken.
Naam.
Thank you for the program.
Always come from us every day. May the Almighty God bless you and uplift your levels. I'm Julius from Kamba, and I request you to put for me in prayer always for the situations that I'm going through. Father, help me with this question. Why did Jesus accept the baptism from one of his servants? It was just but an example. A good teacher shows by example.
Example.
Yes.
No.
Kama sasa wakati nilikuwa nafundisha hesabu, tuseme kama ni quadratic equation.
No. No.
X is equals to minus b plus or minus square root of b squared minus 4ac divide by 2a. Sasa ni lazima ukuja hapo useme x squared plus 5x plus 6 is equals to 0.
No.
Then you take that na unawaonyesha ili baadaye wafuate hivyo.
No.
So Jesus never needed any baptism.
No.
Let us be clear on that. He was just giving an example.
Example.
Then again, it was a time for him, venye tumesema, to be recognized by John the Baptist, na amtabue kwa watu.
No.
Behold the Lamb of God.
God.
It was a chance that God was using so that Jesus can be manifested. So si eti alikuwa anabaptiziwa eti ya kumuondolea dhambi. Hakuwa na dhambi.
No. No.
But he was a good teacher. Yeye ni mwalimu anatufundisha kama Father Peter Ken. Tuna yes. So of course that is it.
No.
So he never needed any baptism, but a good teacher shows by example.
Example.
Yesterday tulizika mama ambaye alikuwa mwalimu. Unaona, you could hear some of the Warironi, Mama Maina, may she rest in peace, you know. And you could hear even the students saying, vile mmoja alisema, mi sikuwahi jua hesabu, lakini alinichukulia kama mtoto wake na kunionyesha pole pole mpaka nikafanya nini? Nikashika.
No.
Did that teacher need that mathematics? No, because anajua tayari, but anamuonyesha ili iwe mfano.
No.
You see, and that is exactly what we mean, my brother. But of course, what you have said, I'm going to pray for you. Pole sana, naona kama hatuwezi pata wakati hata wa kupiga simu kwa sababu ya muda, lakini nachukua fursa hii kusema asante sana hata kwako Subanese.
No. No. No.
Asante sana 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 sana. Remember, tomorrow we are going to talk about Immaculate
Conception.
Conception. It's very important. It's a dogma.
No.
Unaona? Because the Blessed Virgin Mary was a virgin before, during and after giving birth.
Giving birth.
Hiyo ni kitu ingine ina utata sana hata kwa watu, but of course kama Sunday iliyopita, that is what I was talking about in Me and My Faith program, so that people can understand we are in the month of the Mary, Immaculate, whatever, Heart of Mary, but people are asking so many questions concerning nani Blessed Virgin Mary.
No. No. Me and my no. Virgin Mary.
Kwa hivyo tunawashukuru ni sana. Kumbukeni, this radio is a non-commercial radio, na kwa hivyo tunategea mchango wako na msaada wako ili tuweze kufanya kazi yetu. You can do that kupitia kwa paybill number 320015, 320015. Tafadhali andika jina yako hapo na tukipata ule mchango of course tutaweza kuendeleza kazi hii ya mama yetu Maria vilivyo. Na washukuruni nyote, na kwa niaba ya mwenzangu Subanese tuliye naye kwa studio, asante sana na Mungu awabariki. Kumbukeni Catechesis program, it is always Tuesday to Friday 9 to 10 AM. Ni mimi Padre Peter Ken Jonge, mkurugenzi wa Radio Maria Kenya na vile vile katekista mkuu wa Radio Maria Kenya Nairobi, masafa ya 101.3. Tunawapenda na tunawaenzi na Mungu azidi kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Petero Klaveri, utuombee. Cheers! Asanteni sana watu wa Facebook, tunawapenda sana kwa enzi. Basi hadi kesho, na washukuru, ninawabariki. Have a blessed day.